Nani aliye na hukumu za uadilifu zaidi kumshinda Allah Jalla Jalalu kwa wale walio na yaqini na walio na akili na fahamu? Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، ربنا تبارك وتعالى ametuletea neema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwa kupitia kwake imekuja neema ya Uislamu na imekuja neema ya al-huda wa nur, liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Dhulumat ni giza au viza ambavyo watu walikuwa ndani yake zama ambazo kulikuwa hakuna elimu, kulikuwa hakuna nuru ya Uislamu, hakuna mwanga wa Qur'an na hakuna uongofu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuenea viza hivyo katika jamii zote duniani, ndipo hapo Allah subhanahu wa ta'ala kamtumiliza bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Wakati huo kabla kutumilizwa bwana Mtume alayhi salatu wasalam, kama wengi wetu tunavyofahamu, unaitwa wakati wa jahiliya, wakati wa ujinga. Ujinga kwa sababu kulikuwa hakuna ilmu, kulikuwa kuna uongofu, hakuna nur, hakuna maadili ya Allah subhanahu wa ta'ala na sheria zake ambazo zinafaa kutekelezwa na kufuatwa katika dunia hii. Kwa hivyo watu walikuwa wakiishi kama mahayawani, kama wanyama. Watu wanaishi kama wanyama kule vile mnavyowaona kule porini. Huyu akimtafuna yule anavyotaka, huyu anamnyanyasa huyu vile anavyotaka, na huyu anamkosea yule mwingine pasina hukumu yoyote wala pasina sheria yoyote. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana kwa sababu ya uzito wa suala hili la kwamba Waislamu wametolewa katika dhulumat aljahl, dhulumat alshirk, dhulumat ad-dalal, wametolewa katika viza hivyo vya upotofu wakaingizwa katika nuru ya uongofu na Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa tahadhari Waislamu katika Qur'an wawe waangalifu, wasijaribu kuteleza, kwa sababu wakiteleza watarudi kule kule tena katika ujahilia. Kwa sababu ya wakati tunaingia moja kwa moja katika mafundisho ya Qur'an, na tukizunguka katika duara la neno jahilia katika Qur'ani tunalikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala amelitumia tamko hili la jahilia katika Qur'ani tukufu sehemu nne. Kwa hivyo kuna maudhui manne ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakusudia akayataja ndani ya Qur'an, wala si hayo tu, bali kuna na mengine ya ziada, lakini haya aliyakusudia kwa neno jahilia. Wakati ambapo Maneno haya wanaambiwa waumini Waislamu ili wawe na tahadhari, wasirudi katika zama za ujinga na zama za upotofu. Jahiliya ya kwanza katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika surati Ali Imran aya 154. Wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra alhaqqi dhanna aljahiliya. Kwa hivyo jahiliya ya aina ya kwanza ndani ya Qur'ani tukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja anwani yake ni anwani ya dhannul jahiliya, dhana ya ujinga, dhana ya kumdhani Allah Subhanahu wa Ta'ala au kumdhania Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya ujinga. Na aya hii iliteremka kwa kusudia wanafiki wakati kulipokuwa na mapambano ya vita vya Badr, wakati kulipokuwa na mapambano haya makali, vita vya Uhud, Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii. Kwa hivyo akawakemea wanafiki na akawarudi wanafiki kwa sababu walikuwa wanamkejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliwakejeli waumini, na walikuwa wamejenga dhana katika mioyo yao na fahamu zao ya kwamba hakuna uwezekano wowote wa Waislamu waumini wakiongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ati wende wakashinde vita hivi, ati wapate nusra, ati wawe na izza. Hilo haliwezekani. Kwa hivyo wakawa na dhanna saw katika iliyotajwa katika suratul Fath, na hapa imetajwa adh-dhannul jahiliya, dhana ya zama za ujinga. Na dhana hii hafai Muislamu katu awe nayo katika moyo wake au katika maisha yake. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hapa pana funzo sisi Waislamu tunapewa na Allah Jalla Jalalu kupitia kwa yale ambayo waliteremshiwa wanafiki, kwa ile radi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwafanyia wanafiki, ya kwamba Muislamu hafai kujenga dhana ya jahilia na Mola wake Allah Jalla Jalalu. Namna itakavyokuwa hali, namna mambo yatakavyokuwa ni magumu, hata ikiwa kulingana na hisabu za kibinadamu adhani kwamba hakuna uwezekano wa Waislamu kupata nusra, basi ajue kwamba nusra iko, kwa sababu aliyesema kwamba nusra iko ni Allah Jalla Jalalu, ambaye ametamka ndani ya Qur'an aliposema ala inna nasrallahi qarib. Ingawa nusra hii imewekewa masharti, nusra hii imewekewa asbab, haipatikaniwi tu hivi hivi, ni hadi na sharti Waislamu waitafute nusra ile na kukimbilia mbio. Leo Waislamu tunafika na balaa mbalimbali katika maisha yetu ya kileo ya kidunia. Tumezungukwa na kila aina ya changamoto. Changamoto za kisiasa, changamoto za maradhi, changamoto za ufukara na changamoto za kudhalilishwa Waislamu kwa sababu wao ni Waislamu, kwa sababu wamesimama na kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wakatangaza dini yao ya haki ya ukweli ni ya Uislamu. Hakuna shida nyingine isipokuwa hiyo pekee. Ndio Waislamu wakatangaziwa vita dunia nzima. Na anayekanusha kwamba Waislamu hawapigwi vita, hadha a'ma, huyu ni kipofu, kwa sababu atakuwa hajui kuendelea mambo gani katika ulimwengu huu tangu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. As-sira' baina al-haqq wal-batil, as-sira' baina ash-shirki wat-tauhid, vita na mapambano baina ya shirki na tauhid, baina ya haki na batili vimesimama tangu zama hizo hadi siku ya kiyama. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Lakini pamoja na haya yote, Muislamu atakiwa awe na dhana nzuri na Mola wake, aamini na awe na yaqeen kwamba Allah Jalla Jalalu yeye ndiye anayeleta nusra, yeye ndiye hazimul ahzab, yeye ndiye anayebadilisha mambo alipotuambia ndani ya Qur'ani, wa tilkal ayamu nudawiluha baina nas. Leo kuna madola fulani ndio masuper power, leo kuna hawa, kesho kuna wale. Haya yote yanabadilika tukiona, tukishuhudia. Wa khairu dalilin at-tarikh, dalili iliyo wazi zaidi, isalu tarikh, iulizeni historia. Ziko wapi dual? Ziko wapi umam ambazo zilikuwa zikijigamba kwamba sisi ndio sisi. Wako wapi Ad? Wako wapi Thamud? Na wako wapi waliofanana na Ad na Thamud hata wakati wa leo? Lakini Muislamu anafika katika hali ya yas, hali ya kukata tamaa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anajenga dhana kwamba sisi Waislamu tushaharibikiwa, hapa tulipofika ndio tupefika, na tunaendelea kudidimia, tutaendelea kuzama, hamna nusra yoyote mbele yetu. Hiyo inaitwa dhanna aljahiliya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakemea nayo wanafiki na amewakataza Waislamu wasiwe na dhana sampuli hii, kwa sababu yeye Allah Jalla Jalalu biyadihi an-nasr, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala biyadihi al-izza, falillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin. Izza ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inatoka kwake na Mtume sallallahu alaihi wasallama na ni waumini. Hili tulijenge katika mioyo yetu, tuwe nalo na tufe na imani hii na yakini kama hii. Jahilia ya pili Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'ani katika suratul Maida aya nambari 50, akiwa anazungumzia wale wasiokuwa na imani. Wakati alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yao pale Makka ameteremshiwa hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wao hukumu hizi za Allah Jalla Jalalu zilizo za uadilifu wakawa hawazitaki, wanatafuta hukumu ambazo zinapelekea au ambazo zinatetea hawa za nafsi zao, hukumu ambazo wao wanaziridhia, sio zile ambazo Allah Jalla Jalalu ameziteremsha. Kwa hivyo katika kuwakemea watu aina hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia afa hukma aljahiliyati yabghun, je, hivi hawa wanataka kufuata na kutekeleza hukumu za zama za ujinga, hukumu za kikafiri, hukumu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ma anzala Allahu biha min sultan. Sasa anatupa Allah Azza wa Jalla qaida akituambia waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Kwa hivyo hukumu ni ya Allah Jalla Jalalu. Popote na wakati wowote Muislamu anapoweza kutekeleza hukumu hii ya Allah Jalla Jalalu, hana budi kuitekeleza, hana budi kuifuata, wala si jambo la khiari, si jambo la kufikiria ngoja niende nikajishauri mimi na watu wangu nitakuja kuambia. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim fala wa rabbik la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Hii ndio hukumu ya Uislamu. Hakuna kufikiria, hakuna kurudi nyuma. Qalu sami'na wa ata'na ghufranak rabbana wa ilayka al-masir. Hii ndio kauli ya waumini. Tunapokuja katika masail ya mirathi leo, wale Waislamu ambao wanakimbia koti za Kiislamu, wanazitoroka koti za makadhi wa Kiislamu, ambao wanafuata hukumu za Kiislamu katika kugawa mirathi, wanakwenda kwenye high court, wanakwenda kwenye koti za kikafiri, wakati sheria amepewa na amepewa nafasi ya kufuata sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bado haitaki. Afa hukma aljahiliyati yabghun. Na mengine na mengine mengi ambayo yanapita katika maisha yetu leo. Sisi Waislamu tunaridhia hukumu zisizokuwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala na zile ambazo Allah Jalla Jalalu ameziteremsha na zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama amezipitisha katika hadithi zake tukufu zilizo sahihi. Waislamu hawana haja nazo. Baadhi ya Waislamu hao watakuwa na maswala mazito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala يوم القيامة. Dhanna aina ya tatu ya jahiliya katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika suratul Ahzab aya 33, wakati anapozungumzia kuhusu wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam na sheria Ya wake zake Mtume alayhi salatu wasalam, vile wanavyotakiwa wawe na fadhila zao na utukufu wao na cheo chao na manzila yao. Allah subhanahu wa ta'ala katika kutaja zile sheria, na wanazuoni wanasema sheria hii ingawa imekuja khitabu yake kule nyuma iliwagusa au inawahusu wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio wao tu pekee wanaokusudiwa, bali katika amri hii wanaingia wanawake wote wa duniani Waislamu. Aya inasema katika suratul Ahzab 33, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, na mutulie katika majumba yenu na mukae katika majumba yenu enyi wanawake wa Kiislamu, mukae hapo mutulie katika majumba yenu, panapokuwa na stara, panapokuwa na amani, panapokuwa na heshima hapo katika majumba mnapokuwa hapo ndani. Wala tabarrajn, wala msitoke hovyo hovyo pasina sababu, pasina haja. Tabarruj aljahiliyati alula, kama walivyokuwa wakitoka wanawake wa zama za ujinga, walivyokuwa wakitoka zama hizo wakati wa ujinga na upotofu. Wanatoka wanawake wale wao bila ya sababu, pasina haja, ni basi tu wamejisikia kutoka, na wanatoka bila ya hijab, kuvaa vizuri hijabu zao, uzuri wao wanauonesha kwa kusudi kwa waume, liitharati gharaizi rijal, ili wapate kuwasha moto wa shawa za waume. Hivyo ndivyo walivyokuwa wanawake wa jahilia. Tuichukue picha hii anayoizungumzia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, tuiambatanishe na hali za wanawake wa Kiislamu leo. Tuangalie sisi wenyewe kwa ukweli na kwa uadilifu, pana tofauti au hamna tofauti? Na ikiwa picha hizi mbili zimecheza sawa sawa, kwa hivyo Waislamu itakuwa tuna maswala mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasa sisi waume. Maana sisi wanaume ndiyo tumepewa mamlaka na majukumu juu ya hawa wanawake. Ema wewe kama baba, ema wewe kama kaka, au kama bwana, au kama msimamizi pale nyumbani wa aina yoyote, ulipewa kawama, ulipewa rujula, uume, usimamie. Kisha takhruju imraatuk, keo au watoto wako wa kike banat au dada zako, wanatoka pasina heshima, wanatoka bila ya adabu, wanatoka bila ya kujistiri, wanatoka wakiwa wamevaa mavazi ambayo kwa kusudi yana mavazi yale yanawasha moto wa shahwa za watoto wa kiume. Tena wanawatafuta hasa kwa kusudi wale waume wako wapi, wale mashababu barobaro wako wapi, maskani zao ni zipi, ndizo zile zile wanazokwenda wao, amdan wa qasdan, kwa kusudi kabisa. Si mambo ya kuteleza, si mambo ya kubahatisha, ni mambo yanapangwa. Buibui la mtoto wa kike likawa linaeleza, linafafanua zinataha wa fitnataha ayanan wa alanan, uzuri wa mtoto wa kike, mwili wake, nguo yake, mafatin na ule uzuri alioumbiwa nao. Anawaambia watoto wa kiume, angalieni, tizameni kabla, kama hamujaona angalieni. Sasa sisi waume tuliokabidhiwa mamlaka, tuliopewa madaraka, madha naqulu amama rabbina, tutakwenda kusemaje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati wanawake wa Kiislamu wameambiwa waqarna fi buyutikun, mtulie katika majumba yenu, mkae humo kwa sababu hapo pana stara. Wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, wala msitoke hovyo hovyo na msitoke kwa njia ya kuonesha uzuri wenu pasina heshima na pasina adabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha katika hadithi mbalimbali Kwamba mwanamke anapotoka ni fitna. Innal mar'a awra, hadithi Abdullah ibn Mas'ud alladhi akhrajahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban bi isnad sahih. Innal mar'a awra, mwanamke ni aura. Idha kharajat, anapotoka tu akiingia barabarani, istashrafaha shaitan, shaitani pale pale humvamia akampamba mbele ya waume. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ya mwisho katika jahiliya aliyotaja Allah jalla jalaluhu katika Qur'an ni hamia ya jahiliya ambayo ameitaja katika suratul Fath aya 26, idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihimul hamiyata hamiyata aljahiliya. Hamia ya jahiliya maana yake ni pale mwanadamu anapokuwa na ghera na hamasa, lakini ghera hizi na hamasa hizi ni za ujinga. Ghera na hamasa ambazo hazina mwongozo, ghera na hamasa ambazo hazina elimu, ni za ujinga na upumbavu. Ghera na hamasa ambazo zinafuata maadili yasiyokuwa ya Kiislamu, maadili ambayo hakuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama walivyokuwa makafiri kule zamani. Kwa hivyo hili nalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza. Waislamu wakatazike na kuwa na ghera na hamasa ambazo zitawapelekea wao kuitana pamoja katika mjumuiko kwa ajili ya dawa ya jahilia, kwa ajili ya mvuto wa jahilia. Na mvuto wa jahilia ni mvuto wa aina yoyote ambao haukusimama katika kitabu wala haukusimama katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo Waislamu kwa masikitiko wamekubali na wameridhia kugawanywa biatfahil asbab, kwa sababu za upuzi kabisa, zikiwemo sababu za kisiasa, siasa ambazo hazieleweki mbele wala nyuma, mwanzo wala mwisho wake, wala hazina mwelekeo, kwa sababu ni siasa ambazo zimejengwa juu ya hawa za kibinadamu, ni siasa ambazo zinajengwa juu ya matamanio ya mwanadamu. Leo kama anasema hivi, kesho anabadilika hivi, kesho yuko vile. Sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala wahid, la yataghayyar wala yatabaddal wala yatalawwan, haibadiliki, ni moja peke yake. Waislamu tuwe na tahadhari, wasikubali kuingizwa katika mivuto ya jahilia, katika ghera za kijahilia, katika ghera za kihasabia, pengine zinatokamana kwa ajili ya ukabila, zinatokamana kwa ajili ya unsuria, au kwa ajili ya chama cha kisiasa. Hakina mizani ya aina yoyote mbele ya Allah subhana na katika maadili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa vipi Waislamu watakubali na wataridhia mambo haya wapitishiwe katika maisha yao, wakati Allah jalla jalalu subhana anatuambia kwamba hii ni sifa ya makafiri? Idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihimul hamiyya hamiyat aljahiliya. Ghera za kijahilia za ujinga ni ghera za makafiri. Waislamu wanatakiwa wawe na ghera za Kiislamu, ghera za kumtetea Allah jalla jalalu na dini yake na kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masiku haya kuwa machache tangu kuna dola katika madola Faransa alanan, wazi wazi wakamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam ala mustawa ad-dawla, katika mustawa wa nchi, katika mustawa wa rais wa dola, amekubali kutukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo kunatoka ghera za dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutetea mtume wake. Sio ghera za kipombavu za kisiasa, sio ghera ambazo mtu anakwenda nazo mbio, anapigana na ndugu yake Muislam kwa ajili ya luqmat aish, kwa ajili ya kushibisha tumbo, kwa ajili ya kumsifu fulani, au kwa ajili ya kumuenzi fulani kwa kuwa anakuangalia kimaisha.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.